Tunayapitia.
Amen.
Amen.
I want us to go to the Word of God today.
Nataka tuende tukaangalia neno la Mungu asubuhi ya leo.
I spoke a little bit of this in a few weeks ago.
Niliongea kidogo kuhusu hii wiki chache zilizopita.
Lakini leo nataka kupitia tena huko.
But today I'm going to go through what I talked about.
The message, you can remember, the title of the message, if you can remember,
Kichwa cha neno kama unaweza kukumbuka,
The Unknown in the Valleys of Our Future.
mambo tusiyoyajua katika bonde la maisha yetu yajayo.
Very good girl. Phew. Are you sure unatoka kazini kweli mama? Good job. Tumpigie makofi huyu msichana jamani. Tuna watafsiri wengi humu ndani, sio mchezo. Pamela aliamua kwanza ampe huyu binti afanye mazoezi. Amen. Sasa Pamela akirudi, mama utakuwa fired. Bwana asifiwe sana. The unknown
Mambo tusiyoyajua
in the valleys of our future.
kwenye bonde la maisha yetu yajayo.
I want to give you the translation of a few words,
Nataka kukupa tafsiri ya maneno fulani,
and then we'll go to the scriptures.
alafu tutaenda kwenye maandiko.
But before we do that, Mama is here
Lakini kabla hajafanya hivyo, mama yuko hapa
and the baby as well, I believe. Yes, I see the baby.
na mtoto yuko hapa pia.
I want us to put our hands together as they come.
Nataka tuwapigie makofi wanapokuja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtoto ana wiki ngapi sasa? 3, eh? Miezi miwili. Baba is out of line. Tupigie Mungu makofi tena. Mary anacheka mpaka mwisho. Difference ya wiki 3 na miezi miwili, it's big. Manake daddy is completely out. Hebu tuwape nafasi waweze kutusalimia na kumintroduce mtoto, tujue jina lake. Mama Abeli amependeza jamani, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi kuwepo nyumbani mwa Bwana. Neno la Mungu linasema roho itendayo dhambi ndio itakayoangamia. Nikamwona Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, amefungwa kule. Roho wa Bwana akamshukia. Anasema he was in the days of the Lord. Anasema nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Hakuwa katika roho siku ya wanadamu, bali alikuwa katika roho siku ya Bwana. Akasema kwa kanisa saba mambo ambayo hayana budi kutokea kabla ya mwisho haujafika, andika. Kwa kanisa la NBC andika. Na yajua matendo yako kuwa sio hai au umekufa. Wengine tumekuwa baridi au tumekuwa moto. Asema ukiwa vuguvugu nitakutapika. Bwana akamtuma Yohana Mbatizaji kwa ajili ya kuandaa habari za toba. Hakukuja kuhubiri habari za blessing, material things. Alimtuma kwa ajili ya toba. Kabla Yesu hajaja akasema kwamba kawaambie habari ya toba. Aliandaa habari za Yesu. Yohana alipokata kichwa, akaja Yohana mwingine ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu aliyempenda, ambaye ndio huyu alisema habari za ufunuo. Akasema kwa kanisa andika, Yalikuwa makanisa 7. Lakini katika makanisa 7 yalikuwa makanisa mawili tu ambayo yalikuwa hakuona kitu chochote ndani yao, lakini makanisa mengine yalikuwa yamekufa. Lingine lilikuwa ni kiti ambacho shetani amekaa. Kuna makanisa mengi ambayo tunayaona, lakini mengine ni kiti cha shetani. Lakini tunamshukuru Bwana kwa sababu Roho wa Mungu anatembea mahali hapa. Tunamshukuru kwamba Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Haleluya. No. Yes. Kwa kanisa la NBC andika, anayajua mateso yako, anayajua yote unayopitia, lakini Bwana ameona unafaa mbele zake. Na huyu Bwana tunayemtumikia ni mwema. Katika Psalms 42 akasema, tazama machozi yangu yamekuwa ndiyo chakula changu usiku wote. Adui zangu wanasema kwamba tutamuone sasa huyu Mungu wake yuko wapi, mbona amemwacha? Lakini Bwana hajatuacha kamwe, yupo pamoja nasi na anajua kutembea kwetu na kulala kwetu. Mungu awabariki sana. Furahi sana kuwepo kwa rafiki yangu Pastor, nakupenda sana. Nilikuwa nimewamisi, lakini namshukuru Bwana, kila jambo lina wakati wake.
Ndio.
Kila jambo lina wakati wake. Yohana alipokuwa katika kisiwa kile, kulikuwa ni kusudi ili Mungu alete mafunuo juu ya mambo ambayo hayana budi kutukia kabla ya mwisho haujafika. Kwa hiyo nampenda Mungu sana kuwepo katika nyumba hii. Nafurahi sana kuwaona wapendwa wa Bwana. Safari yetu ni moja, tuione mbingu.
Ndio.
Nimefurahi kupata mtoto mzuri. Ni Bwana tu ndiye ametenda. Shetani alijaribu kuleta mambo mengi, lakini tukasimama kwamba tukasay no. Mambo mengi ambayo madaktari walisema, lakini nikamwambia daktari, Mungu huyu ninayemwamini, hicho unachokisema hakitatokea. Na kweli ilipofika mpaka madaktari akasema, huyu daktari alikuwa na maana gani kuandika ripoti kwa mtoto, kitu ambacho hakipo? Kwa sababu Bwana alijua. Ndio maana nikamwita Jessica. Jessica ni zawadi kutoka kwa Bwana, maana yake. Kwa hiyo namshukuru mama tena kwa mama ambayo wakiwa wajawazito wana go through, lakini ni kusudi la Bwana. Nisichukue muda kwa ajili ya mahubiri, sije neno la Bwana ndicho ambacho kimetuleta mahali hapa. Sijui kama neno la kusema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Namshukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Na zaidi namshukuru Mungu kuwepo katika nyumba ya Bwana. Niliwakumbuka sana. Wakati mwingine nilikuwa sipendi hata kuwatch vipindi vya hapa. Nawashukuru sana kwa maombi yenu. Kwa yule aliyeomba, Mungu ambariki sana. Unapomwona mtu amekaa nyumbani au ni mjamzito, tunapitia mambo mengi. Hii mimba nilichoka sana, mambo yalikuwa ni mengi, nilifunga sana. Unajua kufikia unafunga huko mjamzito unapiga mbili kavu. Mambo yanakuwa yanakaa vingine vingine. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Wakati mwingine nilichoka, lakini nilijua yuko mtu kule anaomba. Wewe uliyeniombea, Mungu akubariki sana. Sana sana sana. Sina cha kukupa. Ushuhuda wa mtoto ni mrefu sana. Siku Mungu akitupa muda, tutasimama mbele ya Mungu na kusema yote aliyotenda. Mungu awabariki. Amen.
Tumpigie Mungu makofi. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Tunafurahi sana kwa ajili ya mtoto mzuri na tunafurahi sana kwa ajili ya Abeli pamoja na mama. Nitapenda tu na ibada maalum ya kumwombea mtoto. Tupike chakula kizuri, si ndio? Tumpe na certificate kwamba huyu mtoto amewekewa mikono.
Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie watoto wako waliombewa. Haleluya. Haleluya. Amen. Sasa twende kwenye maandiko.
Let's go to the word.
Nataka nikupatie, I want to give you a few definitions of 2 or 3 words.
Nataka nikupe maana chache ya maneno mawili ama matatu.
The first word
Neno la kwanza
is derived from Psalm 23.
inatoka Zaburi 23.
Let's read that Psalm 23 before I give you the definitions.
Acha tusome Zaburi 23 kabla sijakupa hiyo maana.
Psalm 23, verse number 1 to verse number 6.
Zaburi 23 1 mpaka 6.
Here's what your Bible says.
Haya ndio ambayo Biblia yako inasema.
The Lord is my shepherd,
Bwana ndiye mchungaji wangu,
I shall not want.
sitapungukiwa na kitu.
He makes me lie down in green pastures.
Katika malisho ya majani mabichi
He leads me beside the still waters.
hunilaza kando kando ya maji ya utulivu huniongoza.
He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake.
Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Yeah, though I walk through the valley of the shadow of death, I will not fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me.
Naam, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Hallelujah.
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 It is the scripture that comes from the heart of David the king.
Hayo ni maandiko ambayo yanatoka kutoka moyoni mwa Daudi mfalme.
Some statements would only come based on where you are.
Mambo mengine ama maandiko mengine yatatokea kutokana na mahali ulipo.
There are certain times when we go through a tragedy, a trouble,
Kuna wakati mwingine tunapopitia mateso ama shida,
we speak things.
tunaongea vitu,
We speak statements.
tunaongea mistari ama vitu.
David the king was going through a very hard time.
Mfalme Daudi alikuwa anapitia wakati mgumu sana.
It's almost like he saw he was very near to death.
Aliona anakaribia kufa.
He was going through a very tough time.
Alikuwa anapitia wakati mgumu sana.
He said, though I walk through the valley of death,
Akasema hata ninapopita katika bonde la mauti
I shall not fear no evil.
sitaogopa mabaya,
For thou, my God, for thou, my God, for thou, my keeper, for thou, my advocate, for thou, my helper,
kwa maana Mungu yuko pamoja. Kwa yule Mungu wangu, kwa huyo ambaye ananichunga, kwa yule ambaye ananilinda, kwa huyo anayenisaidia,
for thou, the holder of my hand,
kwa yule ambaye ananishika mkono wangu,
for thou, my company keeper, thou art with me.
kwa yule ambaye ananipa kama yupo pamoja nami.
Hallelujah.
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 There will be times you will go through tough times.
Utakuwa wakati utaenda, utapitia mambo magumu.
There will be times you'll go through confusion.
Utakuwa wakati utapita wakati ambao umechanganyikiwa.
There will be times you'll Sorrow.
Utakuwa wakati Utapitia majonzi, utakuwa wakati utapitia machozi, utalia sana na kulia sana, lakini inua mikono yako, inua macho yako na useme, hata kama ninapopita katikati ya bonde, katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Mungu wangu, kwa maana msaada wangu, ambaye anasamehe dhambi zangu, ambaye ananipa company, yupo pamoja nami.
There will be times you'll go through crying and a lot of tears and crying. But lift up your hands, lift up your eyes, and so though I walk through the valley of shadow of death, I shall not know evil, I shall not fear no evil. For thou, my God, for thou, my helper, the forgiver of my sins, my company keeper, you are with me. Hallelujah, somebody. Put your hands together, bless the Lord.
Haleluya! Tumpigie Mungu makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya!
There are seasons in our lives.
Kuna huo wakati kwenye maisha yetu.
The book of Ecclesiastes says this:
Kitabu cha Mhubiri kinasema hivi,
to everything
kwa kila jambo
there is a season.
kuna majira.
I'm going to put it in my way.
Nitaenda kuweka kwenye maneno yangu.
To everybody.
Kwa kila mmoja, kwa kila mmoja, wale ambao wanajua, wale ambao hawajui, dada zako, marafiki zako, yeyote ambaye unamjua, kwa kila mmoja kuna majira.
I said to everybody. Those that you know, those that you don't know, your sisters, your friends, whoever it is they are, to everybody, there is a season. These seasons are sent by God.
Majira haya yametumwa na Mungu.
I don't want to confuse with those seasons that the devil sends.
Sitaki kuchanganya na hayo majira ambayo shetani ametuma,
Because the devil also mimics God.
kwa sababu shetani pia anamfuatilia Mungu.
But let me focus on the seasons of God.
Lakini acha tuende kwenye nyakati za Mungu.
God has ordained the season for everybody in this room.
Mungu aliweka nyakati kwa kila mmoja humu ndani,
And every season has a purpose to accomplish.
na kila nyakati ama majira kuna sababu ya kumalizia.
As long as God does not see what he wants to see in your season,
Hata kama Mungu haoni kile ambacho anataka kuona kwenye majira yako,
he will not get you out of the season.
hata kutoa kwenye hayo majira,
Because some seasons
kwa sababu majira mengine
must accomplish the purpose of God in your life.
lazima yakamilishe kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Hallelujah.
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 Sometimes, God is always interested in the heart.
Muda mwingine Mungu anahitaji tu moyo wako.
All the time, God is interested in your heart.
Muda wote Mungu anahitaji moyo wako.
This is why the Bible says, trust in the Lord with all of your heart.
Ndio maana Biblia inasema muamini Mungu,
Trust in the Lord with all of your heart.
muamini Mungu kwa moyo wako wote,
Because God is always interested in the heart.
kwa sababu Mungu siku zote anataka moyo wako.
Every time he tries to deal with the head,
Muda wote ambao unataka kudili na kichwa chako ni kuchanganyikiwa, ni ubishi.
it's confusion, it's argument. So God focuses on the heart.
Kwa hiyo Mungu anaangalia tu moyo wako.
Hallelujah.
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 And God must get what he wants to get out of that season.
Na Mungu lazima apate kile anachotaka kwenye hayo majira.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So let me give you some meanings of these words so we know where we're going.
Kwa hiyo acha nikupe maana kadhaa za haya maneno ili tujue tunaenda wapi.
Shepherd.
Mchungaji.
From your screen,
Kwenye skrini ambayo tunaiangalia,
a shepherd is a person who, one, tends, feeds, and guards flocks of sheep.
mchungaji ni mtu anayehudumia, kulisha na kulinda makundi ya kondoo.
I love this because that's who God is.
Napenda hii kwa sababu huyu ndiye Mungu.
I'm looking at you
Na kuangalia
as a child of God.
kama mtoto wa Mungu, na kuangalia kama mtoto wa Mungu.
I'm looking at you as a child of God. God is determined.
Mungu anataka
He is determined. Na anakusudia to be your father, to be your shepherd.
na anakusudia kuwa baba yako, kuwa mchungaji wako.
If he becomes your shepherd, and when he is your shepherd, he wants to tend at you.
Akiwa mchungaji wako, na kama ni mchungaji wako,
He wants to tend.
anataka kuja kwako,
He wants to take care of you.
anataka kukushughulikia, anataka kukulisha, anataka kukuongoza, kwa sababu wewe ni wake.
He wants to feed you. He wants to guard you because you belong to him. There's only one thing that we don't know.
Kitu kimoja ambacho hatujui,
When he tends to you
akitaka kuja kwako,
and when he guards you, when he takes you through different ways, different roads, he doesn't say what roads.
akiwa na kuongoza, akiwa na kupeleka njia tofauti, barabara tofauti, hakuambii barabara gani.
So sometimes you'll find yourself on a road that you don't like.
Kwa hiyo muda mwingine unajikuta kwenye barabara ambayo hauipendi.
God is not so much concerned about how you feel.
Mungu hajali sana wewe unajisikiaje.
He's concerned about what he's going to get out of you.
Yeye anajali kile ambacho anapata kutoka kwako.
Some roads have a lot of holes
Barabara zingine kuna mashimo mengi na
and potholes and valleys and mountains.
kuna mabonde na kuna milima.
You got to go through those things.
Lazima upitie hivyo vitu, kwa sababu ukipitia hiyo unajifunza jinsi ya kupunguza mwendo.
Because when you go through potholes, you learn how to slow down. When you go through a valley, you learn that there may not be communication in the valley.
Ukienda kwenye bonde unajua kwamba kunaweza kusiwe mawasiliano.
When you're in a mountaintop, you feel so good so you can see.
Ukiwa juu ya mlima
So because you can see everything while you're on the top of the mountain.
unajisikia vizuri kwa sababu unaona kila kitu, sababu uko juu ya mlima.
But God cannot keep you on the mountaintop forever.
Lakini Mungu hawezi kuweka juu ya mlima milele,
Because you know the human nature.
kwa sababu anajua asili ya mwanadamu.
There will be times God will allow you to go through
Kutakuwa wakati Mungu ataachilia uende pitie vitu, upitie bonde.
a valley. Let's look at what a valley is.
Acha tuangalie bonde ni nini.
A definition of a valley.
Maana ya bonde.
Look at your screen. I love this definition.
Napenda hii maana.
A valley is a low area between hills, often with a river running through it. In geology, a valley or a dale is a depression that is longer than it is wider. Go ahead, Mama.
Bonde ni eneo la chini kati ya milima. Mara nyingi mto hupitia kati ya bonde. Katikati ya geology, bonde ni eneo la chini ambalo urefu wake ni mkubwa kuliko upana wake.
Na kwa maneno mengine, mabonde mengi yanakuwa mlima, mlima, afu katikati ndo linakuwa bonde.
In other words, the valley is at the middle of the mountains.
Na linakuwaga mara nyingi sio nene sana, linakuwa kembamba,
And a lot of times it's not very wide, it's very narrow.
ila linakuwaga refu.
And it's very long.
Mnanisikia?
Are you listening to me?
I want you to get the spiritual meaning out of this.
Nataka mpate maana ya kiroho kutoka kwenye hii.
Though I walk through a valley of death,
Hata nipitapo kwenye bonde la mauti.
what does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
What is David speaking to us?
Daudi anaongea na sisi nini hapa?
I'm going to bring you to this sermon now.
Nitakurudisha kwenye neno sasa.
I want you to join so we can preach together.
Nataka tuwe pamoja ili tuhubiri pamoja.
Let's take a look at a valley and what might be in a valley.
Acha tuangalie bonde na nini ambacho kinaweza kuwa ndani ya bonde.
Remember the title of the message,
Kumbuka kichwa cha habari,
The Unknown
mambo yasiyojulikana
in the Valleys of Our Future.
kwenye bonde la maisha yetu ya baadaye.
A valley may have the following.
Bonde inaweza kuwa na vitu vifuatavyo.
Number one, a valley,
Cha kwanza, bonde
the one we are talking about, not the one that the tourists go to.
ambayo tunaliongelea sio yale mabonde ambayo
Watalii.
watalii wanaenda.
Umesahau Kiswahili, Kiingereza kingi. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
A valley, I'm not talking about the valley that is nice and greenish and just beautiful. No, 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 no. That's not the valley King David was talking. This is a different valley. It's a scary valley.
Si hatuongelei bonde ambalo ni nzuri, lina majani mazuri, lina maji mazuri. Hapana, hiyo sio bonde ambalo Mfalme Daudi alikuwa anaongelea. Mfalme Daudi aliongelea bonde ambalo linaogopesha.
In a valley, there's fear.
Kwenye bonde kuna woga.
You may be a tough person,
Unaweza kuwa mtu mgumu sana.
Wait until you get in a valley.
Ngoja mpaka ukiingia kwenye bonde.
Some valley
Mabonde mengine yana kenge.
have kenges. Look at the neighbor saying kenges.
Mwambie jirani yako kenge.
Crocodiles.
Crocodiles.
How many of us know kenge?
Ni wangapi wetu wanajua kenge? Crocodile.
You can be a tough person.
Unaweza kuwa mtu mgumu sana.
You can be a very well-educated person.
Unaweza kuwa msomi sana.
As a matter of fact, you can be a prayer warrior
Unaweza kuwa mwombaji sana na nabii.
and a prophet. But wait until you go through a valley to test yourself how prophetic you are.
Lakini ngoja mpaka upitie hilo bonde ili ujipime wewe ni nabii kiasi gani.
Hallelujah.
Hallelujah.
I said hallelujah. I said hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Wait until you go through a valley to see how much educated you are.
Ngoja mpaka upitie hilo bonde uone wewe ni msomi kiasi gani.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Wait until you go through a valley to see how much you can run.
Ngoja mpaka ukipitia bonde uone unaweza kukimbia kiasi gani.
When you see kenge, people say you don't know how to run.
Ukiona kenge, watu wanasema hujui kukimbia, hawajui chochote.
They don't know nothing. People say you don't know how to run.
Watu wanasema hujui kukimbia.
They wait until you are in a valley and there is a crocodile.
Ngoja mpaka ufike bondeni, na hapo kenge ndio
They're going to realize, why did you miss the championship? The marathon. Hallelujah. Hallelujah. Wanashangaa kwa nini haukuwa kwenye mashindano ya marathon. Bwana asifiwe. A valley not only has fearful things, but also many times with our kind of phones, cell phones we have, connection signals disappear.
bonde sio tu kwamba lina vitu ambavyo vinaogopesha, lakini muda mwingine tukiwa na simu zetu bondeni, mawasiliano yanapotea.
It is God who knows what is inside of you
Ni Mungu ndio anajua ambacho kipo ndani yako,
that he must cut off and cut out of your life.
ambacho anataka kukitoa kwenye maisha yako.
He also knows what you don't have that he must instill in you.
Anajua ambacho hauna, ambacho kiweke ndani.
Whether you like it or not, he must push it in you.
Hata kama unapenda ama hupendi, lazima kisukume ndani yako.
He did that to David.
Hata alifanya hivyo kwa Mfalme Daudi, alifanya hivyo kwa Josefu, alifanya hivyo kwa Yesu.
He did that to Joseph. He did that to Jesus. And you should not feel like you are special.
Na usijione kama wewe ni wa ajabu.
I must say that one more time. If he did that to Jesus, if he did that to King David, if he did that to Joseph, you're not exceptional.
Kama alifanya hivyo kwa Yesu, kama alifanya kwa Mfalme Daudi, kama alifanya hivyo kwa Josefu, wewe hauwashindi hao.
Just wait for the season.
Ngoja tu kwa majira yako, kwa sababu kwa kila mmoja kuna wakati.
Because to everybody, there is a season. To everybody, there is a season.
Kwa kila mmoja kuna wakati.
To everything, there is a season.
Kwa kila jambo kuna wakati.
Baby, I tell you today, prepare yourself to a valley.
Leo nakwambia ujiandae kwa ajili ya bonde, kwa sababu bonde sio kitu kizuri.
Because a valley is a nice place to get things out of us, to make us stop complaining, to make us pray, to make us think better, to make us understand better, to make us value life, to make us value people.
Ni kitu kizuri kutoa vitu ndani, kutufanya tuache kulaumu, kutufanya tuombe, kutufanya tufikirie vizuri, kutufanya tuelewe vizuri, kutufanya tuheshimu ama tuthamini maisha, kutufanya tuthamini watu.
In the valley, you are by yourself.
Kwenye bonde uko peke yako,
That's when you feel like you need somebody.
ndipo ambapo unafikiria unamhitaji mtu.
In the valley, when you're by yourself, going through hell, that's when you're going to think about Pastor Donis.
Kwenye bonde ukiwa peke yako unapitia kuzimu, ndio utaanza kufikiria
Oh, I wish I had Pastor Donis with me.
Pastor Donis yuko wapi?
I wish Nnunu was with me.
Natamani Pastor Nnunu angekuwa na mimi.
I wish Christina was with me.
Natamani Christina angekuwa na mimi.
I wish praise songs were being sang.
Natamani wangekuwa wananiombea zaidi.
I wish the church at NBC was there.
Natamani MBC kanisa lingekuwa hapo.
A valley, baby, is not a nice place to be.
Bonde sio nafasi nzuri ya kuwa, ni nafasi nzuri ya kuwa,
But it does God's work.
lakini nafanya kazi ya Mungu.
Praise the Lord, everybody.
Praise the Lord.
Look at your neighbor, say, neighbor, have you been to any valley?
Mwambie jirani yako, ukiwa kwenye uliwahi kuwa kwenye bonde?
Look at your neighbor.
Mwambie jirani yako, muulize jirani, umewahi kuwa bondeni?
Say, neighbor, have you been to any valley? Wait for an answer.
Subiri jibu.
One more time, ask your neighbor, look him right in the eye.
Muangalie jirani yako machoni,
Say, I'm not playing.
mwambie sichezi.
Have you been to any good, scary valley?
Muulize umeshawahi kuwa kwenye bonde zuri la kuogopesha?
Have you ever been caught by a police
Ulishawahi kushikwa na polisi,
and he could not give you a ticket but told you
akukupa tiketi lakini akakwambia lazima uende mahakamani?
you have to go to court? You can fool me.
Unaweza kunidanganya, naweza kukudanganya, lakini sisi wote hatuwezi kumdanganya Mungu.
I can fool you. But both of us cannot fool him. He has seasons that are lined up for you before you get your own kind of season.
Ana majira ameyapanga kwa kabla hujapata majira yako.
Oh, he has a season lined up for you.
Ana majira ambayo ameyapanga kwa ajili yako.
He knows when he's going to get that pride out of you.
Anajua siku gani atatoa hiyo kiburi ndani yako.
Do this.
Fanya hivi.
Jack is doing on the side. Do in front.
Fanya hivi mbele.
Jack anachanganyikiwa sasa hivi. Bwana amepangilia
God has planned the valleys.
mabonde na lengo lake ni kukufanya uwe the best son,
And his purpose is to make to be the best son, to be a best daughter.
uwe the best daughter. Unaweza kuweka mikono chini.
You can put your hand down.
Niliwahi kupata ajali.
I've been in an accident.
Kuna picha nilikuwa naitafuta, niliiona Facebook nikaisave,
There's a picture I was looking for. I saw it on Facebook.
but for some reason nimeipoteza.
But for some reason I lost it.
Ilinifanya nikalia.
Made me cry.
Alikuwa baba na mama na binti yao,
It was father, mother, and their daughter.
wote wamekatwa miguu,
They all cut their legs.
walipata ajali.
They had an accident.
Unaweza ukapiga picha wewe na mume wako na mtoto wako
You can imagine you and your husband and your son or daughter.
mmepoteza miguu yote.
You lost your legs, all of your legs.
Nikapata ajali.
I had an accident.
Ile ajali Mungu aliruhusu.
That accident, God allows it.
Gari niliyoigonga mbele yangu,
The car that I got accident with in front of me, the one that I
the one that I hit, there was an old lady in the car.
kulikuwa mzee kwenye hiyo gari.
Yaani Mungu huwa anajua namna ya
God knows how to.
mtu yoyote unajua ni gangwe,
Anybody who knows that is tough,
ni
Gangari.
ligangali,
is really tough.
siogope.
He's not tough.
Kuna mtu anaitwa Mwamba.
There is somebody whose name is The Rock.
Kwa hiyo Mungu akasema nitaleta gari, nitaweka bibi huko mbele,
God said, I'll bring the car and put the old lady in that car.
alafu Pastor Donis ataigonga.
And Pastor Donis is going to hit that car.
Kwa nikagonga ile gari kuwa na bibi.
So I hit that car. It was an old lady in the car.
Mifupa ya kina bibi inakuwa haina nguvu.
The old ladies born, they are not as strong as we as the young ones.
Sasa sizungumzii mabibi wa nyumbani.
I'm not talking about the old ladies back home.
Mabibi wa nyumbani mifupa inazidi kuwa migumu.
Old ladies back home, their bones are very strong.
Amen. Amen. Yule bibi akavunjika mara kadhaa.
That old lady, she was broken many times.
Kufupisha,
To make a long story short,
nikapelekwa hospitali, nilikuwa nimeumia jicho kidogo, nipata scratch.
they took me to the hospital because I had some injuries.
Ka scratch tu hapo kwenye jicho kanisumbua kidogo.
A little scratch in the eye.
Alafu na nikavunja wanakaita ka pin. Pinky, nataka kusema pin top. Mwe mnanisaidia.
And I broke my pink finger.
Labda nikuchekeshe kidogo. Pastor Nunu amekuwa ananiambia unapoendesha gari usiwe busy.
Let me make you laugh. Pastor Nunu, she always tell me when you are driving, try to not be busy. Try to focus.
Watu wangapi wanajua sauti ya Pastor Nnunu ni soft?
How many people know Pastor Nunu's voice is very powerful?
Kama unajua sauti ya Pastor Nnunu ni soft, nyosha mkono. Nyie wote mnaonyesha mumjui. Watu wanaojua sauti ya Pastor Nnunu sio soft, nyosha mkono. My goodness. Preach to me now. Hallelujah. Hebu pigie Mungu makofi kwanza kwa hilo. Unanyosha miwili. Mtoto wa mama mchungaji amenyosha miwili. Alafu nani anajua kama sauti ya Pastor Nnunu ni nzito, ni nene?
Who knows that Pastor Nunu's voice is heavy?
Wewe huko. Is bass.
It's not.
Ina bass. Mtu nani anajua sauti ya mama mchungaji ina bass, ni nzito? Kuna mtu mmoja kule bado nafikiri hajamuelewa vizuri. Watu wangapi wanaamini sauti ya mama iko juu na kali? Pigia Mungu makofi kwa hilo pia. Nikiwa hospitali
When I was in the hospital,
going through recovery.
naendelea kupona pona kidogo kidogo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Nilikuwa na pastor wangu wakati nasali kanisa nilikokuwa ordained.
I had a pastor where I used to go to church.
Very nice pastor.
Alikuwa pastor mchungaji mzuri sana.
Na ndio alikuja hospitali.
He was the one who came to the hospital.
Akaniuliza, sasa tumpigie mama simu?
Then he told me, let's call mama.
Nikamuuliza, tupigie nani?
I asked him, who do you want to call?
Nikasema haya, mpigie.
I said, yes, okay, go ahead and call her.
Akapigiwa kama pastor akamwambia, no,
Pastor called.
I'm here with the Pastor Nancy. He had an accident,
Niko hapa na Pastor Donis amepata ajali, lakini yuko sawa.
but he's okay. Can you talk to him?
Unaweza kuongea naye?
Akampatia simu.
He gave her the phone.
Sentence ya kwanza.
The first sentence.
Nilikwambia, nilikwambia wewe.
I told you, I told you.
Unisikii, unisikii.
You don't listen, you don't listen.
Pigie Mungu makofi kwa hilo pia. Bwana asifiwe. Make a long story short, nikarudi nyumbani siku hiyo hiyo.
I came back home the same day.
This is the part I want you to go, hold on to.
Hiyo ni kitu ambacho nataka usikilize kabisa.
Niliporudi nyumbani
When I came back home
kesho yake,
the following day,
na waitaga wajomba,
I called them uncles.
polisi akaja nyumbani.
Police came to my house.
Hawana adabu ya kugonga pole pole.
They don't know how to knock slowly.
Nikasikia king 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 king. Nikafungua, akaniambia, I am so and so. Just came to give you the update of what's just happening. You had an accident yesterday.
Nimekuja kuambia yanayotokea kwamba ulipata ajali jana.
The lady that was in the car,
Yule bibi aliyekuwa kwenye gari,
I spoke to the doctor this morning.
nimeongea na daktari leo asubuhi.
She is in a bad shape.
Yule bibi anaendelea vibaya sana.
So I will not give you a ticket
Kwa hiyo sitakupa ticket
until we know if she dies or not.
mpaka tujue atakufa ama hatakufa.
And if she dies, you're going to jail
Na akifa unaenda gerezani
for a good number of years.
kwa miaka kadhaa.
If unaweza ukaelewa uzito wa hiyo sentence.
Can you imagine the heaviness of that sentence?
When a police officer tells you such news
Ambapo polisi amekuambia habari kama hiyo
that I won't give you a ticket because I'm waiting to hear what is going to happen to this lady. If she dies, you are going to jail.
kwamba sitakupa tiketi mpaka nijue huyu mama ataendeleaje. Akifa utaenda gerezani.
You You see how you act like you can't pray that long. You don't know how to pray. You know how you say that?
Mnaona mnavyokaa, mnajiona kama hamwezi kuomba sana, hamwezi kuomba kabisa.
You choose if you should go to church or not go to church.
Unachagua labda naweza kwenda kanisani ama nisiendi.
You choose which church to go to.
Unachagua ni kanisa gani la kwenda.
If they get on your nerve, you get off, you go to this one.
Wakikuudhi unatoka unaenda kwenye kanisa lingine.
If they don't treat you, you just type, you're going to watch church or TV.
Kama waongee na wewe vizuri, unataka kuondoka, unataka kwenda kanisa ambao utaenda kuangalia kwenye TV.
God always watches.
Mungu siku zote huwa anaangalia.
Always he watches.
Siku zote huwa anaangalia.
Always he watches.
Siku zote huwa anaangalia.
Always he watches.
Siku zote huwa anaangalia.
All the decisions.
Maamuzi yote,
All the resentment.
kupinga kote anaangalia.
He watches. And he aligns the valleys that can get the stuff off you.
Na anapanga mabonde ambayo yatatoa hiyo vitu ndani yako.
So now, here I am, after being told with the police, he left, here I am thinking, I'm going to jail.
Na hapo nilipokuwa baada ya polisi kuondoka, nafikiria naenda gerezani.
And I'm looking at my wife and my little kids.
Naangalia mke wangu, naangalia watoto wangu,
And I'm like, what are they going to do when I'm gone?
najiuliza wataenda wapi mimi nikienda gerezani?
How are they going to survive if I go to jail?
Wataishije mimi nikienda gerezani?
There are some places, some situation, if they've never happened to you, you will think you own your life. You own the world. You own everything.
Kuna vitu ambavyo kama havijawahi kutokea kwako utaona wewe umeweza kila kitu cha dunia.
And because I've been in church for so many years,
Na kwa sababu nimekuwa kanisani siku nyingi sana,
I knew there was no any other thing to do but to pray, Sister Pam.
nilijua kulikuwa kuna kitu kingine ni kuomba tu.
Began to pray.
Nilianza kuomba.
You know how we act like, I'm so hungry, I just cannot go without fasting.
Unaona vile tunafanya kwamba nina njaa sana siwezi.
God knows that there is a valley that can make you fast for days
Mungu anajua. Mungu anajua kuna bonde ambayo inaweza kufanya uombe, ufunge kwa siku kadhaa na hutalaumu kitu chochote.
and you won't complain nothing. Valleys are good.
Mabonde ni mazuri, yanatufanya tuwe wazuri zaidi, yanatufanya tuwe na tabia nzuri zaidi, yanatufanya tufikirie mara mbili,
You say they make us better. They make us behave better. They make us think twice. They make us slow down.
yanatufanya tupunguze mwendo,
They make us apply wisdom.
yanatufanya tuwe na hekima.
You get angry on something.
Unakasirika na kitu,
You get angry on somebody.
unakasirika na mtu,
But because of valley,
lakini kwa sababu ya bonde
you will not be quick to say,
hautawahi kuongea, lakini unafikiria.
but think first. Hallelujah.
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 Hallelujah. My brothers and sisters, I wish I had more time to preach these lessons.
Hallelujah. Dada zangu na kaka zangu, natamani ningekuwa na muda mwingi wa kuhubiri, lakini ujitie moyo leo kwamba mchungaji wako, baba yako ambaye amekuja kwako, ambaye anakulisha, ambaye anakuongoza, anakujua, anakuelewa, anajua tabia zako, anajua kila kitu kuhusu wewe.
But be encouraged today. But your shepherd, your father, who attends to you, who feeds you, who guards you, he knows you, he understands you, he knows your attitude, he knows everything about you. He is determined to get you better, make you look good, make you pray more, make you don't act, make you not allow resentment,
Anataka kukufanya uwe mzuri zaidi, ili uwe mzuri, kufanya wewe uombe zaidi, kufanya usiruhusu makwazo.
make you give priority to God's stuff,
Anakufanya wewe uweke mambo ya Mungu kuwa ya kwanza.
make you not quick to be offended.
Akufanya usiue wa haraka kukasirika.
You know how it is?
Unajua tunavyokasirika?
Some people, they are so quick to be offended.
Kuna watu ambao ni rahisi sana kukasirika ama kukwazika.
Look at your neighbor and say, neighbor, are you easy to be offended?
Mwambie jirani yako, wewe unakasirika haraka,
Are you quick to be offended?
wewe unakwazwa haraka sana.
And if the answer is yes, tell him you need a valley.
Na kama jibu ni ndio, mwambie unahitaji bonde.
Look at him, look at him.
Mwangalie, mwangalie, mwambie unahitaji bonde.
Look at him. Say you need a valley. The valley got to get that attitude out of you.
Bonde lazima itoe tabia ndani yako.
Mwangalie, mwangalie, mwangalie usoni.
Mwangalie, look at him.
Edgar, do it. Mwambie, you need a valley.
Mwambie unahitaji bonde.
You say you don't have no church to go to?
Unasema una kanisa la kwenda, unahitaji bonde.
You need a valley. A valley will get to a church.
Bonde itakupeleka kwenye kanisa.
Come on, somebody. I said a valley
Hallelujah.
Bonde litakupatia kanisa.
will get you a church. You say you don't have a pastor?
Unasema hauna mchungaji?
Don't worry.
Usijali.
God has a valley aligned.
Mungu ana bonde ameliandaa.
When he takes you through that valley, when you come out of it, you're going to be testifying.
Akikupitisha kwenye hilo bonde, ukitoka utakuwa unashuhudia.
I have a pastor.
Utakuwa na ushuhuda, unasema na mchungaji.
God goes, yeah.
Mungu anasema ndio.
A valley has done it.
Bonde limefanya.
Hallelujah. I said hallelujah.
Hallelujah.
I said hallelujah.
Hallelujah.
Your God is able.
Hallelujah. Mungu anaweza.
Your God is stronger.
Mungu wako anaweza.
Your God is able.
Mungu wako anaweza.
Nothing is impossible to him.
Hakuna kisichowezekana kwake.
He'll make you better.
Atakufanya wewe kuwa mzuri.
Don't worry about it, because he put too much in you.
Usijali kabisa. Kwa sababu ameweka mengi ndani yako.
He let his own begotten son, he let him die.
Aliachilia mtoto wake wa pekee. Alimwacha afe.
Jesus died for you.
Yesu alikufa kwa ajili yako.
He was crucified for you.
Aliteswa kwa ajili yako.
How in the world
Ni wapi duniani
he's going to let you just disappear?
ambapo atakimbia?
Just how in order God is going to just allow you to just go wherever you want to go?
Yaani ni aje duniani Mungu akuache tu uende unapotaka?
Having given so much to get you,
Ameshatoa mengi sana kukupata.
having done so much to keep you.
Amefanya mengi kukuweka.
You know and I know, had it not been for God, I would have been dead by now.
Unajua na mimi najua. Kama isingekuwa Mungu, ningekuwa nimekufa sasa.
You'd been dead by now.
Ungekuwa umekufa sasa hivi.
But God for years has been protecting you.
Lakini Mungu kwa miaka amekuwa akikulinda.
When somebody wanted to rape you, he protected you.
Mtu ambaye anataka kukubaka alikulinda.
Even when they raped you, he still got restored you back.
Hata walipokubaka Mungu bado alikutoa.
God kept you, gave you a job, took you to school, protected you.
Mungu alikulinda. Alikupa kazi. Alikwenda shule, alikulinda.
When you had a baby, you did not die.
Ulikuwa na mtoto, alimfunika huyo mtoto.
While other mothers, they died when they're having a baby.
Ambao watoto wa mama wengine walikufa walipokuwa wanajifungua.
Why would God keep you this far?
Mungu angekuwekaje huu umbali wote?
To see you just go your way?
Akuache tu uende njia zako? Hapana, hapana.
The God I know, he's not in that kind of business.
Mungu ninayemjua hawezi kufanya biashara.
When he has invested so much in you, when he's invested so much in you, he'll put his foot down and push all the way to restore you back.
Mungu akiwa amewekeza mengi ndani yako, akiwa amewekeza mengi ndani yako, lazima aweke mguu wake chini akutoe njiani ili akuokoe.
Put your hands together, bless God. He's your God.
Haleluya.
He's your God.
Ni Mungu wako, ni baba yako, ni mchungaji wako, anakupenda, anakujali.
He's your Father. He's your shepherd. He loves you. He cares for you. He must get you back.
Lazima akurudishe, lazima akurudishe, lazima akusafishe, lazima akusafishe, lazima akuongoze.
He must rescue you back. He must clean you. He must clean you. He must correct you. Put your hands together.
Piga makofi kwa Yesu.
Bless the Lord.
Haleluya.
God loves you, somebody.
Mungu anakupenda sana.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
We're going to pray.
Tunaenda kuomba.
God has invested a lot in you.
Mungu amewekeza mengi sana ndani yako.
God has done so much to you.
Mungu ameshafanya mengi sana kwako.
And he has no plans
Na hana mpango
to quit from doing what he's been doing to you.
kuacha kufanya yale ambayo amekuwa akiyafanya kwako.
But he must make you better,
Lakini lazima kufanya wewe kuwa mzuri zaidi,
so you know how to respect him,
ili ujue kumheshimu, ili ujue kumpenda.
so you know how to love him. As a matter of fact, what you have received from God is just a little bit.
Kwa ukweli kabisa, ambavyo umeshapokea kutoka kwa Mungu ni vidogo tu, ana vingi.
He has more. He wants to make great.
Anataka kufanya wewe kuwa mkuu,
He wants to make you more blessed.
anataka kukubariki zaidi, anataka kuongeza baraka kwenye maisha yako, anataka kufanya ung'ae.
He wants to add blessings on your life. He wants to make you shine. But before he makes you shine, he must prepare you.
Lakini kabla hajakufanya ung'ae, lazima kuandae, kwa sababu akikufanya ung'ae
Because he makes you shine before he teaches you, you're going to put him in shame.
kabla hajakufundisha, utamwaibisha, utamtumia vibaya baraka zake.
You're going to misuse his blessing. So God must prepare you for the blessing.
Kwa hiyo Mungu lazima kuandae kwa ajili ya baraka.
I don't want you to miss his blessing.
Hatutaki upoteze baraka zake.
Every hand lifted.
Tuinue mikono yetu, tuinue mikono yetu, tuinue mikono yetu.
Every hand lifted. Every hand lifted. Nakupenda, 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 Yesu, nakupenda, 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 mimi nakupenda. Come on, imba, imba, imba. Nakupenda. Yes. Nakupenda. Yesu. Imba tena. Nakupenda. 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 Oh, Baba. Nakupenda. Nakuhitaji, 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 nakuhitaji. Kila siku nakuhitaji, oh, nakuhitaji, nakuhitaji. Kila siku nakuhitaji, oh Baba, nakuhitaji. Oh, nakuhitaji, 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 nakuhitaji. Come on, mwambie, mwambie. Nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji. Oh, nakuhitaji, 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 Baba. Oh, niwezeshe, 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 niwezeshe. Hallelujah, hallelujah. Niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe. Eh, Baba, niwezeshe. Every eye closed. Funika macho, funika macho. Every eye closed. I want you to repeat after me. Nataka urudie maneno haya. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Say, Jesus.
Bwana Yesu,
I want you to repeat after me. Say, Jesus, I give my life to you again today.
I give my life to you again today.
I want you to repeat again more louder, more louder. Say, Lord Jesus, I give my life to you again today.
Lord Jesus, I give my life to you again today.
Hold me, teach me, forgive me.
Hold me, teach me, forgive me.
I repent my sins.
I repent my sins.
I repent for my attitudes.
I repent for my acts.
Forgive me today.
Forgive me today.
Come into my life.
Come into my life.
Come into my heart.
Come into my heart.
Change me.
Change me.
Change me.
Change me.
Change me.
Change me.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
While you have your hands lifted, with your hands still lifted
Mikono yako ukiwa umeinua
and your eyes closed,
na macho yako ukiwa umefumba.
God says He took you through some valleys, never to destroy you. Now He's proud of you. You are the last person to quit anything you've gone through. You cried a lot. Sometimes you felt like you're dying and you did not tell anybody. There was so much pressure from inside and from outside. Ukapita mengi sana, ukalia na watu wasijue, hujui wa kumwita, huwezi kuita mama, mama, kwa sababu mama hakuwepo pale. Mungu alikukuza karibu na mama yako kwa miaka mingi, lakini ulipopita kwenye magumu hukuweza kuita mama. Mungu anasema alitaka kujipatia mtumishi wake anayeweza kusimama kwenye mito na mabonde na magumu, bado akasimama. Hata pale ulipofikiri kwamba kila mtu amekuacha, hata pasta hayuko anakucheki mara kwa mara, hakuna anayekuangalia. Mungu aliruhusu hayo kwa sababu alitaka kujitengenezea mtumishi ambaye hatatetemeshwa na mawingu, hatatetemeshwa na dhoruba, hatatetemeshwa na mvua na upepo. Shotabakola. Shota. He's proud of you. You're more wiser than you used to be. You're so quick to run to prayer than to run to a phone. You are quick to run to prayer than to a phone. You are quick to tell God before you tell anybody. God is a jealous God. He wants us to run to him first. And God says he's not going to leave you. He'll keep you. He'll fight your battles. He'll fight your battles. Even the battles that the Pastor Nnunu don't know nothing about. God said he's going to fight your battles in the name of Jesus. Hebu inua mkono wako juu.
Let's lift up our hands.
Sema maneno haya, sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
naomba unilinde na nisiyoyajua.
please protect me for what I don't know.
Sema tena, Bwana Yesu, naomba unilinde na nisiyoyajua. Kwa Kiingereza say, Lord Jesus, protect me from unknown things. Protect me from the unknown. The things I don't know. The things that are standing in front of me and I don't know nothing about. Lord, protect me in the name of Jesus. Put your hands down. Father, at your holy hands now, I commit your people in the name of Jesus. These are your children, Lord God. I commit them at your holy hands. Hold their hands. Hold their hands. Keep them. Strengthen them. Build them up, oh God, for your glory. I thank you now, and I give you the glory, praise, and honor in Jesus' mighty name. And everybody shout amen.
Amen.
Come on, kila mtu sema amen. Pigie Mungu makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Naomba tukae. Hebu andaa sadaka yako.
Prepare your offering.
Andaa sadaka yako.
Prepare your offering and tithe it.
Mtolee Mungu kwa sababu amekulinda na mengi.
Give unto the Lord because he has protected you from too many stuff.
Mtolee Mungu kwa sababu amekulinda na mengi.
Give unto the Lord because he has protected you.
Ukiangalia nyuma,
When you look back,
kuna vitu usingetoka,
there is things that you won't get out of.
kuna magonjwa usingepona.
There are diseases that you couldn't even get healed.
Lakini angalia sasa leo, yalipita kwa sababu Mungu alikulinda.
But look at this today. They are all gone. Because God protects.
Jua kumtolea Mungu sadaka kumshukuru.
Know how to give the thanksgiving offering.
Haumtolee Mungu sadaka ya shukrani mara moja.
You don't give thanksgiving offering once.
Unamtolea Mungu kila siku.
You give to God every day.
Kuna watu waliondoka asubuhi kutoka majumbani mwao
There are people who left their house this morning.
wakaenda makazini.
They went to work.
Kuna watu waliondoka majumbani mwao asubuhi.
There are people who left their house this morning.
Asubuhi.
In the morning.
Kuna watu waliondoka majumbani kwao asubuhi
There are people who left their house in the morning.
hawakurudi.
They never came back.
Lakini wewe kila siku Mungu anakurudisha nyumbani.
But you, God brought you home every day.
Usizoee wema wa Mungu.
Don't get used to the grace of God.
Kuna watu walienda makazini kama wewe,
There are people who went to work just like you.
without knowing, a gunman
Bila kujua kwamba kuna watu wenye bunduki
will come into a workplace
watakuja kazini kwao na kuwaua.
and kill people. Wakaenda kazini kama kawaida,
They went to work as usual.
never came back.
Hawakurudi tena.
A few days ago,
Siku chache zilizopita,
a well-protected place,
sehemu ambayo imelindwa vizuri sana,
a place owned by the government of Iran,
sehemu ambayo imemilikiwa na serikali ya Iran,
a place of parliament,
ikulu,
mahali pa bunge,
mahali pa bunge,
gunmen waliingia.
au wapiga risasi ama majambazi waliingia.
Hata serikali na security walishangaa.
Even the government and security were surprised.
Your workplace is not better than Iran.
Kazini kwako sio pazuri kuliko bunge la Iran.
Your workplace is not very, very security protected than Iran place.
Kazini kwako hakukulindwa vizuri sana kuliko Iran.
But just because nothing's happened, it's not happening,
Lakini kwa sababu tu hakuna kitu ambacho kinatokea,
you should not tell yourself that, oh, I'm okay.
usijiambie niko sawa tu.
So when you come to the house of God,
Kwa hiyo ukija nyumbani mwa Bwana,
learn to give a thanksgiving offering.
jifunze kutoa sadaka ya shukurani.
To some of us,
Kwa mmoja wetu lazima iwe kila Jumapili.
it has to be every Sunday. So as you prepare your offering,
Kwa hiyo ukiwa unaandaa sadaka yako, mtolee Mungu
give to God, knowing that I'm giving to God,
ukijua kwamba unamtolea Mungu ambaye anatulinda,
the one who keeps me, the one who has my blessings, the one who has promised
ambaye amebeba baraka zangu, ambaye ana ahadi ambaye ameahidi kunibariki.
to bless me. Amen.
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 Tutakwenda kumtolea Mungu sadaka
We are going to give the Lord offering
kwa pambio nzuri sana.
with the one pambio.
Tutacheza, tutatolea Bwana sadaka, halafu tutakwenda kwenye chakula.
We're going to dance as we give the offering to the Lord. Then we are going to eat.
Na kwa sababu hiyo
So because of that,
tusimame, tufunge ibada
let's stand up. I'm going to pray for the closing of the service.
na tutaiombea hiyo sadaka yako.
And I'm going to pray for your offering.
Nataka uinue sadaka yako juu hivi.
I want you to lift your offering high.
Father, thank you for every hand that has been lifted with an offering. But I also thank you for those hands that could not be lifted because they don't have anything in their hands. You know their heart and how much they love you. Bless them so they are able to give you the next time they come back to this place. Now, I pray that you receive this offering from your people. Bless this offering, oh God. When we leave this place, I pray that you go before us. Protect us all day long today. Give us a very safe, a wonderful, Holy Ghost filled week.
In the name of Jesus, I pray that you bless the food for your glory. In Jesus' name, and everybody say amen. Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka.
Nitamwimbia